Ane jomorwako rais gi lweto kama. Jomorwako president marwa kawuono dala ka fwanauru badu e yamo kama. Bas, Your Excellency, mimi nimekukaribisha kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Na mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa kuchukua Mheshimiwa Wandayi umweke waziri wa kawi. Mheshimiwa Wandayi tumefanya naye kazi bunge tangu 2013. Yeye ni mchapakazi. Na Mheshimiwa Rais, vile sisi tunapewa nickname, kama mimi naitwa Odiso, Mheshimiwa Wandayi nickname yake ni intellectual. Ya hapa Ugunja akitembea anaitwa intellectual kwa sababu wako na akili ya juu sana, na mimi najua atafanya kazi kwa bidii katika hii wizara ya kawi. Mheshimiwa Wandayi, tumekupeana kama chama cha ODM na tumekupeana sasa uwe kiongozi wa kitaifa. Usituaibishe hata kidogo. Na wewe ukitembea na rais uende mpaka Todonyang huko Turkana, tafadhali usiseme sasa nimewaletea salamu kutoka Ugunja hapo Siaya. Hapana, kwa sababu wewe sasa ni kiongozi wa kitaifa. You are a national leader, you represent the entire country of Kenya. Your Excellency, wewe umeshika Biblia and one of your key responsibilities is to be the symbol of unity for this nation. Na sisi tumefurahi sana kwa sababu hata hii sehemu tulikuwa tumewachwa nyuma, na wewe umetuleta ndani na umesema tutembee pamoja. Mheshimiwa Rais, usiogope, unganisha Kenya kutoka Vanga mpaka Nyatike Wuotho Rumo, kutoka Mageta mahali tulikuwa asubuhi mpaka Todonyang huko Turkana, kutoka Mount Kenya mpaka Gwasi Hills. Unganisha Wakenya wote wawe ndani ya serikali. Na mwisho, Your Excellency, kwa sababu sisi ni multi-party democracy, sisi kama wana ODM tutazidi kujenga chama cha ODM, tutaiunda, tutaiweka iwe na nguvu, alafu tuongee tukiendelea mbele, sisi tukiwa nyuma ya Raila Amolo Odinga, na tukienda huko mbele tuendelee kuongea na tutaona vile tunaenda na mambo si mbaya. Asante sana.
Spika wa bunge wa Siaya, Rais ulimwahidi spika kusema neno moja tu, wacha aseme.
Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, it is disorderly conduct in the Assembly to speak after you have spoken. However, allow me to take this opportunity to recognize members of the County Assembly that are here. Colleagues, I know you are very many, and in the interest of time, kindly just be upstanding, and we recognize you as the President sees you wherever you are. Members of the County Assembly, wherever you are, from Siaya County Assembly, asanteni sana. Members of County Assembly wenye wanatoka hii eneo ya Ugunja, Edwin Otieno, Mosmos, asanteni sana. Your Excellency, you have also been joined by members of county assemblies from other counties. Members from Kakamega County Assembly, wherever you are, I saw some of you. Kisumu County, thank you very much, Kisumu County. Your Excellency, mimi sina mengi, yangu ni kusema tu kwamba this broad-based consultations has given reprieve even in the county assemblies. Pale awali kulikuwa na wakati ambao waheshimiwa wawili watatu walienda Nairobi wakapiga picha, picha tu picha na members of the Kenya Kwanza coalition. When they came back home, tuliwavua viti, tuliwapata nidhamu, lakini kwa sasa tuko kitu kimoja, tunafanya kazi pamoja. As I summarize, a lot has been said, Your Excellency. Unfortunately, I happen to be the only substantive speaker that is here. Full cabinet and members of National Assembly. Allow me then to summarize by putting this question, that you are working with our leader, Raila Amolo Odinga, and that you are walking the talk of broad-based consultation for peace and development in this country. Will as many as of the opinion that the president works for development and peace of this country say aye? And will as many as of a contrary opinion say nay?
Your Excellency, the answer is ayes. Thank you.
Your Excellency, Honorable Millie has decided to become a bad girl. I don't know what to do about it. She promised me a good girl, but I think she's still a good girl. Come.
Josiaya untie, umor, uil, uchich, uchiek, amilo bedo chiek. Your Excellency, let me give my apologies for being a bad girl. And I've become a bad girl because I've come without permission. And the reason why I am a bad girl, Your Excellency, is because of reasons like this. These men like rushing us. In the morning, they rush us. At lunchtime, they rush us. In the evening, they rush us. Jothurwa wacho ni joma chuo gi ong'iyo kasowa. Gokinyi gikasowa wan joma mine. Godiochieng' gikasowa. Otieno ukasowa. Wewa uru wambe wawinjie maber. Ok ni ka koro idwa wuo to ni koro sa orumo ni ok miya mino. Your Excellency, me, I only have one issue. You have requested me to be a good girl, Your Excellency. And I am considering being a good girl, but I am requesting that for the next 3 years, you allow me to be just a bad girl kidogo, because when people love you, they tell you the truth. And sometimes in telling you the truth, you become bad. And so I will be working together with Honorable Junet for the next 3 years in the opposition. And also the reason why I want to be a bad girl. Ukiwa good girl, your things don't work. Hata ukiwa kama sisi wa mama, imedo ni dichuo. Ina bad ka ina good girl. Awacho adieri koso ok adieri? Joma lelo ka an ok medni. Your Excellency, I've just said that we are working for the good of the country. That is the translation. God bless you.
Haya, ya mwisho ni gavana wa Mombasa ambao ni deputy party leader wa ODM. Ndugu yangu.
Aya, jana Your Excellency, mimi niliongea ukaniambia uliongea poa, lakini Kiswahili ilikuwa ni Kiswahili cha kimwambao sana, na nilikuwa niko na hamu ya kuongea Kijaluo, lakini kisha nikaona ya kuwa sije deputy president akaona ninamsengenya. So munisamee niendelee kuzungumza Kiswahili, nitachanganya kidogo kidogo na Kiingereza, si ni sawa hapo? Your Excellency, leo mimi sikuwa na nyinyi kuanzia asubuhi, nilikuwa na mkutano na Gavana Anyang' Nyong'o, profesa gavana wa Kisumu, ametuma salamu zake, shughuli zimemzuia, hakuweza kuwa pamoja na sisi. Lakini nilipofika hapa, kuna jambo niliona katika uwanja huu, na mimi nitaomba gavana wa Siaya na assembly yake wapitishe hii uwanja iitwe uwanja wa broad based, hii uwanja iwekwe jina hiyo. Mimi nataka kuambia kile niliona hapa. Nikiingia hapa niliona kwaya ilikuwa inaimba. Kulikuwa kuna watu wamevaa t-shirt za rangi orange, watu wamevaa t-shirt za rangi yellow, watu wote walikuwa wanacheza kwa pamoja na kuimba kwa pamoja kwa furaha ile iko. Nilikuwa nimekaa sikuweza kustahimili, nikabidi niende nicheze na wao kwa sababu nilikuwa ninahofia kama kuna mitego imepangwa katika hii ground. Nikaona kweli katika ground hakuna mitego. Mitego inaweza kupangwa kwengine, lakini ukiweka Mungu mbele hakuna mitego yoyote ambayo kwamba inaweza kunasa watu. Na unajua, tuambiane vile hali iko. Unajua, nimesikia hapa wengine wanasema precedence vile iko. Nilimsikia rais akisema yeye alikuwa ni DPL, leo ni rais. Na mimi nikasema kama precedence ni namna hiyo, huwezi kujua mimi ni DPL, kesho pengine ninaweza kuwa mambo mengine, sio? Lakini I can tell you one thing. Mimi Sio mtume, mimi sijapatiwa maneno na Mungu kuweza kumulika yale mambo ambayo kwamba yatatokea katika siasa. Ile kitu ambayo kwamba naweza kuwaambia hapa, huu uwanja ni dalili. Mwaka 2027 chama yetu haitaitwa ya kuwa ni chama ya upinzani. Sisi tumeanza kuingia ndani ya serikali mdogo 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 mdogo. Come 2027 we are looking at talking a different language. We are no longer going to be the ones kusema ati tunataka kufanyiwa jambo fulani fulani fulani. Sisi ndo tutakuwa tunaambia wengine, wale wenye kutaka upinzani, wao ndo watakaokuja kutuambia wanataka kufanyiwa mambo gani na gani na gani. Mimi nataka tukinyosha mkono namna hii, wangapi wanakubaliana kwa njia yoyote, by any means necessary, 2027 tunazungumza habari ya lugha kushikamana na kuingia ndani ya serikali kikamilifu? Wangapi wanakubaliana na mimi? Story imeisha. Asanteni sana.